Watu wengi wanataka kuhesabu ama kucash in mapema biashara zao. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, mchezo unaokuja wa Simba ili wabakize matumaini hai ya kwenda kwenye robo finali ni lazima washinde, na huo mchezo ni dhidi ya Esperance ambao pia ni lazima na wao washinde. Kwa hiyo ni kadi ngumu sana sana
Okay. Simba walisha fanya turnaround kwenye hatua kama hizi, yani kwenye mazingira kama haya. Kumbuka kundi la kina, yes, dhidi ya Wagine wale, dhidi ya Raja Casablanca kama sikosei, ya kwanza of course, kama unakumbuka, dhidi ya timu ya Guinea ile toka LT Makambo, unaikumbuka ile Horoya, remember that.
kwa kupoteza michezo miwili mfululizo ya mwanzo. No, ndio walipoteza michezo miwili ya kwanza tu kwenye kundi na nilia Horoya. Yeah.
Alafu wakapigwa na Raja, alafu yes, alafu baada ya hapo mechi ambayo ilikuwa ni back to back dhidi ya wale wa Uganda wale Vipers, Simba wakapata ushindi wa 1-0, alafu wakaja kumpiga hapa.
Ah, last season kuja wakawafunga 7 hapa game ya marudiano. Yeah. Vipers. Yeah. Asa
Kwa hiyo sasa Simba anachopaswa kukifanya sasa ni kufanya copy and paste dhidi ya Esperance, lakini nakukumbusha
ni kurudia yale aliyofanya. Ni mtihani mgumu sana Kampista. Yaani inawezekana, lazima tukubali inawezekana, lakini
sema kwa sababu kuna muda wa kuiandaa timu mpaka Januari, kwa sio bana, na kuna dirisha dogo la usajili.
sasa how do you prepare? Kwa sababu kuna wachezaji unawapoteza wanakwenda kwenye AFCON. Yaani sio kwamba utabaki nao kambini uendelee kujiandaa.
Yaani kaka, kipengele hicho unajua?
Timu inavunjika, wachezaji wanakwenda AFCON. Yaani unajiandaje kufanya vyema? Kwa sababu ni kipengele kikubwa sana.
Kipengele unajua?
AFCON, let's say national team ya Tanzania inaweza kuondoka na wachezaji walau watano wa Simba. Walau goalkeeper Yakubu, Nangu, Shomari, Kagoma, we are not sure anymore kwa sababu recently anaanza kukosekana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, lakini Kagoma unaweza kumtaja hapo kwenye mix, Morris Abraham and Selemani Mwalimu. Almost kama wachezaji watano mpaka sita. Umeona, these are the players ambao kwenye siku yao bora wanapaswa kuwa wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Haya, unakuja okay, maybe nani hata kuwepo kwa sababu ya injury yake ya muda mrefu. Musa Pinpin Camara hata kuwepo. Lakini pia Nabi Kamara afuzu. Haijafuzu kwenda kwenye AFCON, right? Haijafuzu. Sisi ndio tuliwa deny actually opportunity. Sisi Taifa Stars, sisi Tanzania tuliwazuia. Kwa hiyo Nabi Kamara bado yuko available. Lakini ukitoka hapo Steven Desse Mukwala na Uganda, big chance anaweza kwenda. Si ndio hivyo? Neo Maema no atabaki. Kwa hiyo asilimia Elie Mpanzu, yeah, nadhani atabaki. I'm not sure kama atakuwa included kwenye squad ya Congo kwenda kwenye AFCON.
Na ngumu sana.
Kwa hiyo kuna wachezaji watabaki kwenye squad, lakini still kuna wale ambao wataondoka, na mwisho wa siku kocha kuandaa mipango na timu ambayo sio complete ni situation nyingine.
Yeah.
So option ni kwenda sokoni, kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Kwa hiyo unaipa asilimia ngapi Simba kwenye kundi hili mpaka robo finali mpaka hivi sasa?
I say, to be honest, mimi sioni Simba akienda hatua ya robo finali msimu huu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni kama performer, ile graph ya performance.
Ya bwana, kauli ya Malusu, Augustine Malusu. Kwamba
Ile graph ya performance inazidi kuwa mbovu tunavyozidi kwenda mbele. Yaani namna ambavyo walianza msimu, vile matches mbili dhidi ya Gaborone kwa mfano zilikuwa performance mbaya sana kutazama. Fadlu akaondoka and then akaja kocha mwingine. Ile performance dhidi ya Nsingizini ilikuwa promising sana second half, and then first half haikuwa bora sana. Baada ya hapo imekuwa ni mfululizo wa, unajua, roller coasting, yani kuna siku wacheza vizuri, kuna siku wacheza vibaya, kuna mechi wacheza vibaya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanazingua. Na in my opinion, kwa kile ambacho tumekiona leo hii, na struggle sana kuona Simba wakiimarika kwa muda mfupi kwenda.
wewe toa tamko, wewe unasemaje? Nimekwambia asilimia, toa asilimia zako.
Nimeshasema, sijatoa asilimia, nimesema sioni Simba ikienda kwenye quarters. Hata sihitaji percentage. Yani performances zinashuka kila siku. Kama graph inashuka, unawezaje kwenda kushinda michezo miwili mfululizo dhidi ya Esperance?
Wameanza kama Young Africans kwa msimu uliopita, unakumbuka eh? Young Africans walicheza michezo miwili bila alama.
Na eventually akaishia group stages.
Kwa hiyo kuwa na doto, kuimba kupokezana.
Yani na kibaya zaidi ni kwamba football ni game ya psychology. Yani kuna namna ukianza vibaya, lakini Kampista, hivi ni muhimu pia tuzungumzie performance za baadhi ya watu ambao wanapaswa kufanya zaidi ya wanachokifanya na hawafanyi.
Of course. Mfano
Selemani Mwalimu, for me investment ambayo imetumika kumleta Simba na kile anachokifanya uwanjani.
Bwana Simba Sports, mimi na wewe na wadau, mchezaji ambaye amekuwa na super performance, tena ni ingizo jipya.
Yeah. Morris.
No. Morris ni daraja la hapo, lakini ni mlinzi yule kutoka South Africa ndio amekuwa na wow factor ambaye leo ameshindwa kumaliza mchezo, au sio?
Ambaye leo alikuwa beaten, anaanza kuwa beaten kisaikolojia.
Ndio nasema.
Yaani kuna namna unaokoa meli na kushinda sasa.
Kwa hiyo Simba ni timu kwa ujumla haija Jean Charles Ahoua ni kama hayupo, Mpanzu kupanda na kushuka, Jonathan Sowah na yeye benchi kama linampoteza, you know.
Leo kuna chances amekosa ise.
Kwa hiyo Mukwala na yeye benchi ni kama linamtafuna, ni timu nzima.
Linaanza linamchukua ya.
Kwa hiyo najaribu kukuelewa kwenye comment yako juu ya safari ya Simba, kilichowakuta Young Africans msimu uliopita, bila shaka haitonishtusha kuona Simba Sports wakiishia makundi, waanze kujipanga upya kuelekea msimu ujao.
Kuna wakati madhara yanakuwa hayazuiriki.
Hii nini?
Vipi kuhusiana na Lia? Kwa ufupi sana kuhusiana na kocha na manager Dimitar Pantev.
Bado sito.
Game iliyopita kuna scenario moja ambayo nimenotice.
Kuna siku niliwaambia Kiemba hapa na Edna Kibwana, niliwaambia hivi, mwalimu Dimitar Pantev tangu ameanza kuifundisha Simba, unaona ni muumini wa mfumo fulani ambao hauhitaji kuwa na central striker.
Ndio.
Nikamwambia lakini kiuhalisia anao strikers ambao wanaweza kumpatia magoli, sio?
Ndio.
Nikawaambia kwamba kwenye mchezo ujao atampanga kama hatopanga striker atapangiwa. Yaani kwenye mechi ya leo iwapo asingeanza na mshambuliaji wakati mwenye wa asilia wakati, basi niliamini kabisa kwamba maamuzi ya kumuona mshambuliaji wakati atakuwa sio ya yeye coach as a coach.
Actually Lakini alisema ataanza na striker. Alisema ataanza na striker.
Baada ya kuona anafeli kwenye mpango wake. Kwa hiyo inawezekana akawa ni kocha mzuri, lakini kwa aina ya rasilimali alizonazo hazimuaccommodate kwenye kutafsiri kile ambacho anakiamini yeye.
Na unajua mimi
Na bahati mbaya ni meneja ambaye amekuja ile Buba. Kwa hiyo Buba
sio timu yake, hajasajili timu yake. Mimi nilichokuwa nakigusia Kampista kwa meneja ni kuna namna fulani ananishangaza kitu kimoja. Kwa nini anawatoa best performers kwenye kila mechi? Yaani kwa mfano mechi, yani best performers kwenye kila mchezo anawatoa.
best performer like who?
Kwa mfano mechi iliyopita ya Petro Luanda, for me best performer kiwanjani alikuwa Morris Abraham.
Sawa.
Akamtoa. Dakika nyingi zilikuwa zimesalia mchezoni.
Aya, leo.
Leo second half Simba alikuwa na mrejesho bora zaidi wa kiwango. And for me mchezaji ambaye kuna namna fulani alianza kurejea na alifunga bao, in fact alikuwa ndo anaongoza kwa dribbles kwenye kiwanja, alikuwa ni Neo Maema.
No thank you.
Sawa, kipindi cha kwanza alicheza vibaya.
No thank you.
Kipindi cha kwanza alicheza vibaya, lakini second half
Alikuwa ni mchezaji wa moments tu, lakini kama unahitaji timu iflow, hapana.
sawa, yani sometimes Kampista, sometimes you need moments ambazo, yani kwa mfano sasa hivi wewe, mimi naweza nikaja tukawa tunacheza wote hapa.
Baada ya
Amy,
Ikiwa nawe.
Sana. Kwa hiyo.
Ni kweli.
Walikuwa ni mitume.
Na mzee hapa.
Neo Maema alikuwa ni point of positivity ambayo kocha alichagua kuiondoa kwenye mchezo.
Bwana, 10 milioni ama milioni 10 natoka leo. Funga mwezi jackpot. Kwa hiyo wakati unaendelea kutufuatilia hivi sasa, hebu tuambie na wewe nafasi yako kwa klabu ya Simba kwenda robo finali, una mtazamo upi? Lakini nakukumbusha kwamba wekeza buku hivi sasa kunako Mchongo Pesa, kwa sababu huenda ukawa ni Mtanzania mwenye bahati zaidi usiku wa leo ukaondoka na kitita cha shilingi milioni 10 kutoka Mchongo Pesa kupitia funga mwezi jackpot. Vodacom M-Pesa nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua 4 lipia kwa M-Pesa, chagua 4 weka namba ya kampuni 321333, namba kumbukumbu weka neno pesa, mtaji wako ni buku, weka namba ya siri, bonyeza moja kuthibitisha. Mixx by Yas nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua 4 lipia bili, chagua 3 weka namba ya kampuni 321333, namba kumbukumbu neno pesa, mtaji wako ni buku, weka namba ya siri, bonyeza moja kuthibitisha. Airtel Money nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua 5 lipia bili, chagua 4 weka lipa namba 321333, namba kumbukumbu neno pesa, mtaji wako ni buku, weka namba ya siri, bonyeza moja kuthibitisha. Halotel Halo Pesa nyota 150 nyota